Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Una mdomo na una power ya kupigana hata yule unayejibishana naye, hata yule unayesemesha ni kweli hawakuwezi, lakini kwa sababu una jina lenye hekima na una jina lenye wokovu, usilizalilishe. Haleluya! Maneno yawe na munyu. Kukaa kimya sio ujinga, ni hekima. Haleluya! Mambo mengine akiwa huwezi kunyamaza, nyamaza. Ni kweli unaweza kumpiga mama nguvu, lakini wakati mwingine taibisha wokovu wangu. Haleluya! Kuna watu wachokozi. Kuna neno la Biblia likasema sijui ni kufanyaje kuliko kukaa na jirani mchokozi. Kuna watu ni wachokozi. Yaani kuna watu ni wachokozi, anaamua tu. Lakini kwa sababu eti tayari umeshaokoka, unamruhusu Roho Mtakatifu akucontrol. Haleluya! Bwana Yesu tusaidie. Waliokoka hoi. Waliokoka haleluya. Waliokoka haleluya. Roho Mtakatifu anatuelekeza tena mchana wa leo kwenye hiyo kitabu cha Wakolosai 4:6.
Efeso 4:29 na 30.
Tukasome hicho Efeso 4.
29 na 30.
Efeso 4:29. Wakristo, Mungu aongee na wapagani. Bwana Yesu tusaidie. Kasema neno lolote lililo ovu lisitoke kwako. Neno ovu, matusi, gomvi, faraka yako, hizo ni tabia za mwili. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwako. Haleluya. Haleluya. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Maneno ya umbea, masengenyo sengenyo tu, viumbea umbea, hata haina maana. Yasitoke, watu tubadilike. Bwana Yesu tusaidie. Jamani, hapa hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu. Huyo Yesu ukimpokea atakubadilisha mchana wa leo. Haleluya. Neno lolote, unajua matusi kweli ni konkodi wa kutukana, ni konkodi wa majibu ya kumpandisha mtu na kumshusha na dharau, lakini angalia hayo maovu yasitoke kwenu. Haleluya. Lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa muhitaji. Haleluya. La kumfaa yule anayehitajika kupona. Kumbe nimejifunza, Roho Mtakatifu anasema kumbe maneno mabaya yanaweza akawa kikwazo cha watu kuokoka. Haleluya. Kasema kama kuokoka tunajua wokovu ni kubadilishwa kutoka maisha yale na hivi. Mbona bado watu hawajabadilika? Litoke neno lenye kumfaa yule muhitaji. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. La kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wale wanaosikia. Neema liwape upendeleo mwingine, liwape baraka nyingine, waseme kama wokovu ndio huu na sisi tunakimbia. Kuna watu sasa hivi wanasema jamani, kama mama nani ameokoka, hey, basi kitongoji kimepona. Maana ulikuwa tu kama tafula basi kweli Yesu anaokoa. Maneno yetu yatoke yenye kuwafaa wahitaji. 30. Wala msimuhuzunishe basi huyo Roho. Mnasema mna Roho Mtakatifu, mnamuhuzunisha kwa maneno yenu. Mnamfanya anakonda badala ya kunenepa. Bwana Yesu saidie. Kingine Roho Mtakatifu anasema nikwambie, tunapofanya mambo yasiyomtukuza Mungu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini bado tutabaki na jina la kuwa, tutabaki na jina la kufanyaje? Lakini tumekufaga. Ndio ile tunaambiwa ni hatari sana kukemea mapepo, ukaona amekutii ukajisifu. Nilikemea na pepo likatoka likarafuka. Konkodi, jina lako limeandikwa. Furahi, jina lako likiandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Yaani tumeona fashion mpaka mtu, wewe niachie, naenda nimebeba na mizigo naenda kwetu. Yaani ndio mtu anasema eta hapa too much, nguvu ya Mungu ipo. Kuna wakati Petro alikuwa anagusa tu, hata hamna anayerafuka, anatoka ananyanyuka. Yesu anapita anaweka tu mkono ule mwenye kibiongo aloka muda mrefu na akanyoka. Kwani pepo lilipiga kelele pale? Na kuna mali alipita hajaomba, lakini walipiga kelele.
Sipo hiyo. Kuna mama alipita hajaomba, lakini walipiga nini? Kelele. Maisha yetu matakatifu ndio yatatusababisha nguvu ya Mungu ikae ndani yetu. Haleluya. Na kuambia tena akasema, yaani mtumishi hapo alikuja hajapiga hata kelele, mapepo hajatoka. Lakini alienda mahali fulani, aliombewa mapepo yakalalamika chini, akapiga kelele. Nikaambia huko pana nguvu sana kuliko hapa, ndio maana amepiga kelele. Bwana Yesu tusaidie. Kupiga kelele sikuogopeshi. Ishi maisha matakatifu. Kwani wewe hapo tokeo umekuja hapo umeshapigaga kelele? Mbona Mungu amekufungua? Mbona Mungu amekutoa mizigo? Mbona umaskini umeondoka? Mbona magonjwa yameondoka? Haleluya! Na tuna survive kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kupiga nduru si ndo nguvu. Haleluya! Hata walevi wakilewaga ikakaa vizuri banana utasikia. Kwa wale wameombewa. Utasikia wapiga ui! Kikagua yuko ta. Ameombewa pale. Bwana Yesu saidie. Au nakusikia barabara nafanya yale ui, leo naua. Aliombewa. Nguvu ya Mungu haiji kama unavyotaka wewe eti. Sio kupiga kelele na kuombea pamoja na yote za kazi mpaka ugaregare, hapana. Kuna watu wanafunguliwa huku, hata kwa hili neno kuna watu wanafunguliwa. Haleluya! Hata kwa neno hili kuna mtu Mungu anamponya. Anatoka kwenye mateso na vifungo vilivyomfunga. Anajua kumbe kuwajibu watu vibaya ni mbaya, basi anafunguliwa na kuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nikamwambia huko ukondo kwenyewe. Hapa ipo nguvu. Kwa hiyo kupiga nduru na kelele, voishi maisha matakatifu utaona. Kuna watu kwa hajawekewaga mikono lakini wanashuhudia matendo ya Mungu.
Ndio.
Hata Yesu alikuwa akipita si paka yake mikono. Wewe tena paka akiweka mikono una bahati. Anapita anahubiri tu watu wanapiga nduru wenyewe. Anapita watu wanafunguliwa. Kafika pale akamwambia tu wewe mzima. Wakina Petro walikuwa wanapita tu ni kivuli. Watu wanafunguliwa na hamna anayepiga kelele. Bwana Yesu saidie.
Amina.
Tumekuwa na zama ambazo hata hazifai, hata Roho Mtakatifu na Mungu Baba akiangalia na kuona bado uko kwenye ujinga. Haleluya.
Amen.
Naomba akapiga kelele akatoa na kelele. Sawa, ikifika wakati huo sawa, lakini sio kwamba ndo tiketi yawe kufunguliwa na kuona kwamba ndo yeye. Kuna watu wamepiga kelele na bado wako kwenye mateso. Watu wamepiga kelele lakini bado magonjwa, mateso na umaskini vimewang'ang'ania. Na alipiga kelele mpaka sauti ikakatika. Si wanapiga? Tuishi maisha matakatifu tu ndo tiketi. Neno lililo ovu lisitoke kwako na usimhuzunishe yule Roho Mtakatifu mwenye kuponya. Haleluya. Tembea kwa neema na siku zote maneno yako yawe na utakatifu wa kimungu. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Ni kweli una mabavu ya kufanya unavyoweza, lakini tafuta sana hekima ya Mungu utafanikiwa. Hekima ni mtaji. Haleluya.
Amina.
Tunakaa huko tunakutana na watu. Unaweza ukasema watu wanijui. Na siku moja mtumishi alienda Loki. Mtu akamkimbilia akamwambia, mtumishi Bwana Yesu asifiwe. Unanijua? Wewe si unatumika pale kwa Marecho. Angekutwa kwenye chang'aa ana domdom. Kisema kumbe na wao wanakunyoga kwa siri. Sasa utajua. Yesu atukuzwe. Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu anasema nikwambie, inatakiwa uwe kama Yesu. Yesu hakujitambulisha, matendo yalitambulisha na ile nguvu. Yalimtambulisha akasema huyu ni nani? Huyu ni nani anapita hapa? Walisema tuache. Tukavamia wale nguruwe na hajawagusa. Bwana Yesu atusaidie. Tabia zetu zitutambulishe, maneno yetu na kauli zetu ziseme kweli wameokoka. Neno liovu lisitoke, matusi yasitoke kwako. Kuwajibu watu ovyo kama unavyoweza isitoke kwako. Haleluya. Kufanya kama unavyotaka isitoke kwako. Wewe utaniambia una nini wewe nini? Unakuwa kama kinaisha mashauzi na umeokoka. Napandisha mtu jicho unamshusha na kufanya. Jamani, tubadi. Tubadi. Tumeokoka na wokovu wetu. Kuokoka si kuvaa jeo leupe na lekundu. Utakatifu wa ndani. Ukikaa vizuri mbele za Mungu, ukifika mahali watu wenyewe mapepo wanasema mwacheni huyu mtu. Maana utakatifu ni tiketi, ni alivazi. Bwana Yesu tusaidie. Haleluya.
Nguvu ya Mungu inalindwa na utakatifu. Nguvu ya Mungu inalindwa na utakatifu. Si kwa sababu nimevaa jua hapa nimesimama nabii. Kitakacholinda hii nguvu ya Mungu ni utakatifu wangu. Kae mbele za Mungu kwa utakatifu. Kajichanganya na mambo ya dunia hii, inayoyoma tu taratibu taratibu mpaka inabaki debe. Debe tu pum pum pum. Halina kitu. Bwana Yesu tusaidie. Kwa hiyo utakatifu wako ndio utamtishia shetani. Utakatifu wako ndio utakupa tiketi ya kusafiri pale unapotaka kwa nauli sahihi. Haleluya. Kajichanganya tu. Hata wakati wa Daudi nani, Adam na Eva. Kwani kuna mtu, kwani Yesu Mungu alikuja kuambia ondokeni hapo? Waliambiwa ondoke. Ni nini kiliwasababisha? Utukufu wa Mungu, dhambi walipotenda tu dhambi. Mungu akamwambia jamani hapana. Ni kweli ni mwanadamu wa kwanza ndo mwanadamu wa kwanza, lakini utaratibu wangu umeshaukosea. Bwana Yesu tusaidie. Mwambie jirani yako wewe, utakatifu wako utalinda nguvu ya Mungu ndani yako.
Utakatifu wako utalinda nguvu ya Mungu ndani yako.
Yaani utakatifu ndo ulinzi. Utakatifu ndo ulinzi. Na sasa kibaya basi kwa watu waliookoka ni jina la kuwa hai. Ukitenda dhambi mpaka ukipita mahali hadi mbwa atajua umekosea. Kwanza utakuwa na ujasiri. Bwana Yesu tusaidie. Wewe mwenyewe utajishtukia ukipita hivyo, amenijua nini? Imekuwaje? Ishi maisha matakatifu. Neno lililo ovu lisitoke kwako. Maneno yako yawe na neema siku zote jamani. Haleluya. Ili uwavute watu. Kuna mtu anasema akisema mimi nimeokoka kwa ajili ya huyu mama. Kweli sijahubiriwa, lakini mama amenisababisha nimeokoka. Ni nini? Jinsi anavyowakirimu watu, jinsi alivyo na upendo, jinsi anavyoongea na watu. Hivi unadhanishia nani Kornelio alikuwa ameokoka? Jamani, Kornelio alikuwa ni mtaifa eti. Ni mtu wa mataifa, lakini fikiria alikuwa anajua namna kwenda mbele za Mungu kwa sadaka, kwa unyenyekevu. Mpaka anasema Mungu kumbuka sadaka zetu kama ulivyokubali sadaka ya nani? Mambo matakatifu. Haleluya. Yaani alikuwa ni mtaifa kama unasema mataifa wale wa huko ambao hawajaokoka. Kumtii Mungu, kushika maagizo ya Mungu. Kuna mmoja akamuuliza Yesu, nifanyaje niweze kufika mbinguni? Kamwambia, akasema kama ni amri, kuanzia nikiwa mdogo mbona najua usiibe, usiue, usizini, usizini, samani hivyo, si hivyo na hivyo na hivyo. Kamwambia sasa ili uweze sasa kufika pale Mungu anapotaka mbinguni, ukakae na malaika na wenye uhai wanne, kauze kila ulichonacho unifuate. Sio nyumba na mashamba na mifugo. Kaondoe hizo tabia mbaya ambazo ziko kwako. Roho ya maneno maneno, uongo, ufisadi, fitina, uchoyo, dhuluma na ila na unafiki na fitina. Toa vyote alafu nifate. Kuna Biblia yetu haijatueleza kama aliwahi kurudi, hajarudi. Si ndivyo mtumishi? Hajarudi maana ilikuwa ni ngumu. Sema niachaje hivi vitu? Sasa kuna vitu vingine vya asili leo vishughulikiwe. Haleluya. Vipigwe leo vituachie tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuwezi kuokoka alafu na wanaume zaidi ya mmoja. Si kuokoka alafu na wake zaidi ya mmoja. Sema umeokoka alafu una roho mbaya. Jamani, tukiokoka tuwe wasafi. Yaani takatika tata. Mweupe pe. Isifike mahali tukasema nimepewa nipigwe shavu moja na hilo. Kuna watu wamepigwa upande mmoja na wakageuza ya pili, bado wana maisha mabaya. Sasa Bwana Yesu tusaidie. Tunaposoma neno tumuombe na Roho Mtakatifu atusaidie. Tumeokoka leo, maroho yatuachie kwa jina la Yesu. Tumeokoka leo, maisha ya shida yaondoke kwetu. Tumeokoka tufanyike kuwa daraja la kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Tumeokoka tuwe ndoano ya kuwavua watu kutoka kwenye dhambi na kuwaleta kwenye uzima wa milele. Fanyika kuwa ndoano katika ulimwengu wa roho. Wanase watu. Kuna mapapa makubwa yaliyoshikilia nchi. Kuna mapapa yaliyoshikilia dhambi. Kuna mapapa yaliyoshikilia uchafu. Sasa wewe uliokoka unapaswa uokoke uwatoe huko. Haleluya. Wewe uliokoka kaokoe familia yenu. Sio akasema utoke una nini sasa, una mabadiliko ni yapi wewe yapi? Sio umeokoka pona tu. Yaani wewe bana chini tunaambiwaga huko mtaani. Mdomo, chuki, dharau, kiburi, mnyenye. Jamani hata mnyenye ni mbaya kwa watu waliookoka. Cha mnyenye.
Mnyenye tunajua. Neno aliishi. Ni ameenda kazini, ametoka shamba, enda hivi mpaka mwanaume na mwanamke anakuwa kama fimbo. Munyenye. Haikupa chakula hujakipika vizuri, wekea na mafuta. Nipika eka na hichi ni dhambi munyenye. Yaani roho ya ngireu. Roho ya kutokuridhika. Ni mbaya kwa jina la Yesu. Kana munyenye uriziki. Kitu kimerosiwa, mama amekurosia kimekaa. Hii kwa hata kachumvi. Hii lakini kwa hapa ijakaa ni dhambi. Wacha manunguniko wewe. Haleluya. Watu wauone wokovu wako na mabadiliko ya nje na ya ndani yatokee. Yesu atusaidie. Je, mchana wa leo ni ukombozi. Acha. Kama mama una ngireu ya kuna ule mtoto unakuta ukiwapakulia nyama anaangalia mwenzake. Kula, umempa nyingi. Piga hiyo roho bado mapema. Umempa nyingi huyu mtoto, shughulikia, atakuja kuolewa na hiyo roho. Itakuletea aibu kwenye boma la watu. Anataka alingane na wale wakuta. Bwana Yesu tusaidie. Umempa nyingi. Mimi sili, kula sili, umempa nyingi, anapandisha na mabega. Na ukiangalia nyama zote mbili mbili yote. Wote ni mbili mbili, lakini ile roho ya kireu iko ndani. Yaani atalia, atateseka hapo, akali mpaka baadaye. Bwana Yesu tusaidie. Tupone kwenye kila eneo. Na kama mama tuna hizo roho tuziache. Wa baba tuache. Haleluya.
Amina.
Tuache vitu ambavyo vinaleta aibu eti. Bwana Yesu tusaidie. Ukiona tu kasani kamepishwa unaangalia. Unapiga na kwako. Unahesabu mchele. Ana pochi 2000. Hizi za kwangu ziko 1500. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wa hivyo, acha. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ina maana ndivyo tulivyo. Tuache, tuwe watu wa kuridhika. Unajua tusiporidhika hivyo, hata leo Yesu akakwambia anaweza, bado utaenda kwa mganga tu. Tena kama mbona Yesu anachelewa, bado utaenda kwa mganga tu. Kuwa mtu wa kuridhika. Usikipime uzito. Una mizani? Au ni ule uzito wa nani? Maharage pekee umewekewa mengi. Lakini wali ni ule. Jamani, watu tuliookoka tubadilike. Tutoke kwenye matabia huko eti. Tuchoyo tuache ila. Vijicho.
Amina.
Chuki. Hovyo tu. Tunda la furaha liko wapi? Hafu tunasema, nani kule unasema tutavikwa mabawa, tutaruka mandege. Shetani anakuambia na wewe na kiburini ulionayo na munyenye umemwachia nani? Watavikwa waliotakasika tu. Ya mimi nampenda Mungu wa hii madhabahu, maana anaga upendeleo. Atapita kwenye roho yako, nafsi yako na mwili wako. Usipopona una roho ya kutokupona tu. Ndio maana kuna Biblia kuna mahali pakasema kuna hiyo roho. Kuna watu walioandikiwa jehanamu, utawatandika, utawapiga na neno bado mkuu. Wao ni wa jehanamu tu. Kubadilika ni Yesu mwenyewe atajua mwenyewe. Lakini kuna watu wakionywa tayari wanabadilika, maana tayari tiketi yao iko mbinguni. Sasa usiwe miongoni mwa wale sugu ambao hawabadiliki. Na shetani ni mbaya. Akijua utindo utajiri wako anakupa kiburi, kutokutii, unakuwa kama Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme, lakini alikomesha, alikuja kutawala Daudi mtoto wake. Sio kumzaa, lakini mtoto kwake. Bwana Yesu saidie. Hata na wewe usiposimama mbele za Mungu kwa uaminifu, kuna fursa utazikosa. Haleluya. Tabaki usema nimeokoka, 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 nimeokoka. Mwambie jirani yako badilika. Mwambie neno ni kula kwako eti. Unaogopa, mwambie neno la kwako. Na upone. Na upone. Kwa jina la Yesu. Neno lovu lisitoke kwako, ishi maisha matakatifu.